Ili kujiepusha na kuenea kwa ugonjwa huo wa Mpox. Na watu wawili walifariki dunia na wengine 21 wakiwemo watoto wanne kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha magari matatu eneo la Twin Bridge kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret Jumamosi asubuhi. Kamanda wa polisi Kuresoi Kaskazini Ali Ajuda Kadhenge amesema kuwa basi la kampuni ya Simba liligonga lori lililokuwa limeegeshwa katikati ya barabara kabla ya kugongana na gari jingine dogo na kisha kutumbukia mtoni. Polisi na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu walikuwa na wakati mgumu kuwaokoa manusura na kuondoa miili kutoka kwenye basi hilo ambalo lilikuwa limebonyeka kwa kiasi kikubwa.
The bus was trying to overtake that vehicle, realizing there was another car in front. So it knocked on this other side, the back of it, and the bus fell in the bridge.
As a result of the accident, two people lost their lives. 21 got sustained serious and minor injuries, out of which, among the 21, 3 of them have confirmed that they sustained serious injuries, and 4 children were also involved in that particular accident.